Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV na Ropai, tupo maeneo haya ya Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu na Mheshimiwa Mbowe. Muda si mrefu kuanzia sasa wanaingia, kama jinsi ambavyo unaona helikopta hii ambayo inatua hapo. Ndani yake wapo viongozi hawa ambao nimekutajia, lakini nikwambie tu kwamba mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV na Ropai kwamba ili upate taarifa na habari kama hizi usisahau kusubscribe, kulike, share na comment Kishada Online TV. Lakini nikwambie kwamba matangazo haya yanaruka moja kwa moja kupitia Kishada Online TV. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, utapata matukio yote punde tu pale ambapo yatapokuwa yamejitokeza. Lakini mimi mtangazaji wako ni Robert Kaswiza, lakini nyuma ya kamera yuko Bwana Adat.
Kijiji cha Mbugani ni wanachadema, kiliwahi kuchukuliwa na Chadema wote kijiji, kitongoji, tukaongoza Chadema. Kwa hiyo nisikie huko kwa wanachadema.
Na hapa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Freeman Mbowe ndio anakwenda kuhutubia.
Mheshimiwa
Emu tumsikilize anatuletea jambo gani wana Kishada Online TV.
Aje ongea na nyinyi.
Leo majira ya saa 10 tutazindua rasmi operesheni hii mkoa wa Katavi, na nitaungana na viongozi wenzangu waandamizi akiwemo makamu mwenyekiti wetu Tundu Lissu, Mheshimiwa John John Mnyika katibu mkuu, manaibu katibu wakuu Mheshimiwa Benson Kigaila na Salum Mwalimu, pamoja na viongozi wengine waandamizi wa taifa, kanda, mkoa na hata majimbo mbalimbali. Lakini kwa heshima ya kipekee kabisa ya makamu mwenyekiti wa kanda yetu, ni chama pekee cha upinzani ambacho pamoja na misukosuko yote iliyotokea bado kimesimama imara, bado kinapambania haki za Watanzania. Jipigieni makofi. Nchi yetu ina zaidi ya vyama 20. Vyama hivi kwa nyakati tofauti vimedhoofika, lakini vilidhoofika zaidi wakati wa awamu ya 5 ya utawala wa hayati John Pombe Magufuli. Magufuli hakupenda upinzani, alikusudia kuua demokrasia ya vyama vingi, aliwatesa wanasiasa upinzani. Serikali yake iliua watu, wengine walitekwa, wengine walipotezwa, wengine walipigwa risasi, wengine walifungwa, wengine waliokotwa baharini wakiwa maiti. Alimradi awamu ya 5 iliwatesa Watanzania wasio na hatia waliokuwa wanajaribu kupaza sauti zao kuitafuta haki ndani ya nchi yao. Ni kipindi ambacho Watanzania waliona miujiza ambayo haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Wote nyinyi ni mashahidi, yawezekana mjui sana, lakini wote mnajua kwamba hata uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za vijiji haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Uongo jamani? Uongo kweli? Sasa nachowaomba ndugu zangu wa Mbugani, baada ya sisi kukutana na Rais Samia Hassan, nikamwambia Mheshimiwa Rais, huwezi kuendelea kuiongoza nchi kwa kuonea wananchi. Hamwezi kuendelea kuongoza nchi kwa kuwatesa raia kwa sababu wao vyama vyao ni tofauti na chama chako. Turejeshe haki katika taifa letu, watu wapate haki zao, wapate uhuru wao, wapate demokrasia, ili taifa letu lipate baraka za Mungu liweze kwenda mbele. Hiyo baada ya kuzungumza na rais, tukakubaliana tuunde kamati ya maridhiano, nikiongoza upande wa Chadema ujumbe wa watu 5, na Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, akiongoza ujumbe wa serikali na Chama cha Mapinduzi. Tukae tujadiliane mambo ya msingi yatakayoleta mahusiano mema katika nchi yetu, ili raia wetu wote bila ubaguzi wakaishi maisha ya haki, amani, utengamano na mshikamano.
Kwa hiyo tunaendelea. Yako mambo ambayo tumekubaliana, yako mambo ambayo hatujakubaliana. Tunaendelea kuzungumza. Miongoni mwa mambo ambayo tumekubaliana ni kama faida mnaiona leo kwamba tumekubaliana turejeshe mikutano ya siasa ili wananchi wawe na haki na uhuru wa kusema na kutoa mawazo yao kama wanavyotaka. Ndio sababu leo naweza kuona mkutano wa kwanza kwenu umewezekana baada ya miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Ni jambo jema ama ni jambo baya? Ni jambo jema, jambo baya? Na bado tunapigana mengine mengi yatakayohakikisha kwamba siku za usoni hata wagombea wetu, viongozi wetu wapatikane katika misingi ya haki na kweli ili waweze kupata baraka katika uongozi wao. Sasa ndugu zangu, katika vyama vyote vya upinzani, chama kimoja cha upinzani ambacho tulisimama katikati ya dhoruba, tulisimama katikati ya mawimbi, tulisimama katikati ya vifo, tulisimama katikati ya vifungo, tulikataa kupiga magoti ili tuishi tukimsujudu mtesi wetu. Tulilazimika tukasema, kama ni kufa ikupendeze Mwenyezi Mungu, tutoe uhai wetu tukiwa tumesimama kama wanaume ama kama wanawake wa Chadema. Vyama vingine vilishindwa, dhoruba zilikuwa kali. Vyama vingine vilipiga magoti vikamsujudu mtesi wetu, vikamsujudu na kumwabudu kwa sifa za uongo kwamba tunaunga mkono juhudi, wakati juhudi zenyewe ni kuua wananchi. Tunaunga mkono juhudi, juhudi zenyewe ni kupora uchaguzi. Tunaunga mkono juhudi, juhudi zenyewe ni kupiga watu risasi. Chadema tulisema tutasimama na Mungu wetu katika kuitetea haki na kweli ndani ya nchi yetu. Namshukuru Mungu ametuvusha salama. Leo Mbowe na viongozi wenzangu tumesema tuzunguke nchi nzima, jimbo kwa jimbo, mkoa kwa mkoa, kata kwa kata inapowezekana, kijiji kwa kijiji, tuhakikishe tunawaunganisha Watanzania wote, kwa sababu vyama vingi vya siasa vya upinzani vimeshapoteza mwelekeo. Chama pekee kimebaki na mwelekeo sahihi ni Chadema. Kwa hiyo na sisi tunasema tuwaunganishe Watanzania wote, hata waliokuwa wa vyama vingine nje ya Chadema, tujenge chama kimoja ambacho kitahakikisha haki ya wananchi inasimamiwa kwa wivu mkubwa wakati wowote, ili taifa hili lisirudi tena kwenye mapito ya bonde la uvuli wa mauti ambayo taifa hili lililazimika kupita kwa miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo napoanza kuwaomba mama zangu, kaka zangu, dada zangu na ndugu zangu kwamba mkakiunge mkono chama hiki, mkiwemo askari polisi, kasimamieni haki kwenye nchi yetu. Acheni kuwa wapambe wa wezi wa kura, kasimameni katika kweli ili taifa hili likapate baraka katika utawala wake. Usiingie Chadema kwa sababu unampenda Mbowe. Ingia Chadema kwa sababu unaamini yale mambo ambayo Chadema inayapigania. Misingi ya chama chetu iko minne. Ningependa niielezee nikimaliza niondoke. Kwamba unapoingia Chadema leo unatakiwa uijue Chadema sio chama tu, Chadema ni imani. Chadema ni nini? Sio imani ya kidini. Kwenye dini kila mmoja na dini yake. Wako wenzetu Waislamu ni haki yao, wako wenzetu wa Kristo ni haki yao, wako hata mapagani ni haki yao. Lakini kwenye siasa tunasema Chadema inasimamia imani, inasimamia wakati wote, ndiyo imani ya chama hiki. Iko misingi mikubwa minne. Mwana Chadema yeyote mahali kokote alipo, ukienda ukaulizwa kwa nini uko Chadema, usiseme niko Chadema kwa sababu ya Mbowe, usiseme niko Chadema kwa sababu ya rangi ya bendera yake, wala usiseme niko Chadema kwa sababu ya kabila fulani. Hiki chama hakina kabila. Kila Mtanzania ni mwanachadema. Hiki ni chama cha watu. Hiki ni chama cha dini zote. Hiki ni chama cha kuunganisha na sio kutenganisha. Sasa misingi minne ya chama chetu naenda kuielezea. Msingi wa kwanza wa Chadema, kwamba wewe unapokuwa mwanachadema lazima ujue imani yako ya kwanza ni kuamini katika haki.
Kuamini katika nini ndugu zangu? Kuamini katika nini? Mahakamani, haki kwenye chaguzi, haki kwenye huduma za jamii, haki katika matibabu, haki ya kuishi, haki ya kuungana na wenzio, haki ya kutoa mawazo yako, haki ya kupata taarifa. Justice, justice, justice. Maandiko matakatifu yanasema haki ulinyanyua taifa. Haki hufanya nini? Maandiko matakatifu yanasema haki uliinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa hiyo Chadema tunasimama kwenye haki. Hata wa chama kingine ambacho sio Chadema tunataka apewe haki yake. Hatutaki kuwa chama cha dhuluma wala chama cha kuonea watu. Tunataka chama chenye kusimama kwenye haki.